Bwana, usiku wa leo Baba ni wewe. Ushatabakuta ya baganda buguri washanda, ni wewe Baba, tunakuabudu, tunakuinua. Usiku wa leo ni wewe, usiku wa leo ni wewe, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ushakatabakuta ya baganda ubashatalabakuribushatalamaganda remakataya baganda reketeya bagarabushatalamaganda yeterima na kukaribisha nyote sauti inapofika usiku wa leo, na kuambia tu karibu katika maombezi usiku wa leo. Bwana, tumtafute Mungu maana tunampata katika uombezi. Usiku wa leo na kukaribisha kwa jina la Yesu Kristo katika maeneo hii, katika anga hii, in the city of Eldoret, in our country Kenya, outside our country, for those who are joining in our Facebook Live, karibu kwa jina la Yesu Kristo. Wacha usiku wa leo tu uweze na kualika mtu kamwambia usiku wa leo, just tune in in Facebook Benjamin Echopata Live. Tune in so that we can pray together. Just invite someone, send that link, invite someone to join so that we pray together. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Karibu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu kwa jina la Yesu Kristo. Ushatabakuta ya baganda. Karibu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo, karibu kwa jina la Yesu Kristo. Yale yote ambayo umekuwa ukiomba peke yako na bado imekuwa ni mzigo, imekuwa ni mzito. Usiku wa leo, karibu tuweze kuomba. Unaweza kuweka katika hapo chini tu, you can just click your request, your prayer request, because tonight we are going to pray with you. Usiku wa leo tunaenda kuomba pamoja katika jina la Yesu Kristo. Just tune in, we are going to pray together. Our Father is a faithful God. Mungu wetu ni Mungu wa huruma, anatusikia tunapoomba. Chochote kile unapoomba, just believe that our Father who live in heaven, Ushatabakuta ya baganda, anatenda, anatenda. Believe, believe in prayer. When we believe and pray in faith, Ushatabakuta ya baganda, anatenda, anajibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo tu, karibu kwa jina la Yesu Kristo, karibu kwa jina la Yesu Kristo. Wacha tuweze na kumheshimu Bwana tunapoanza katika maombi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, usiku wa leo Bwana tunanyenyekea. Baba, tazama ni wengi Mungu wangu Baba, hata wengine siwezi kuwajua. Bwana unajua mizigo, unajua hitaji, unajua Mungu wangu Baba, haja ya mioyo yao Bwana. Usiku wa leo Baba, nanyenyekea Mungu wangu, na wakabidhi wote ambaye sauti hii inawafikia katika maeneo hii, katika mitandao ya Facebook. Mungu wangu, ninasema Baba, ni wewe tu, hakuna mwingine kama wewe. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako tukiwa chini ya miguu yako Baba. Usiku wa leo tunanyenyekea, tunakuabudu Baba, ni wewe tu ambaye Bwana ndiye Baba, na ni wewe ambaye Bwana ndiye unatuongoza, ndiye unatujibia, ndiye unatutendea, ndiye Bwana ambaye kwa hakika ni kila kitu. Usiku wa leo nakusanya na wote, Mungu wangu, katika mlima huu, mahitaji yao Mungu wangu nakabidhi kwako Baba. Tazama Mungu wangu, Baba yangu, usiku huu wanapokuja katika kubondeka, Baba, kwa kukutafuta usiku wa leo Bwana, naomba dua zao ziweze kukufikia, maombi yao yaweze kuwa ni manukato kwako, yasije yakawa ni kelele. Oh my God, Baba, ninakuita Baba, tangulia kwa ajili ya wao, kwa kanisa hii bila ukuta, maana mahali pote wametapakaa, Baba unawafikia. Katika kijiji hii mkono wako unafika, katika taifa la Kenya, Mungu wangu wewe uko. Hata Bwana, in the city of Eldoret, you are here, God. Outside Kenya, oh Father, you are there. Thank you because Jehovah God, tonight we are serving you. You are a big God. You are God that you have never ever, oh my God, lose a battle. Tonight, God, it is you, it is you, it is you. We surrender, we surrender all to you, Jesus. We surrender in this mountain. We surrender all the families to you. We surrender all the requests to you. Oh, tonight, God, Shataba kutayabaguri katayabaganda. Baba tutangulie, Baba tukubali, ili Mungu wetu tunapokwea mlima huu tuweze kukufikia. Thank you, Abba Father. Thank you, Adonai. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, Jehovah Rapha, our healer, our provider, because you are doing, oh my Father, my God, more abundantly, exceedingly, oh shakatabakuri katayabaganda, zaidi ya vile tunavyoenda kuomba, zaidi ya mawazo yetu, maana ni wewe Bwana. Oshakatabakutayabaganda, wewe ndiye Alfa, wewe ndiye Omega. Baba tutangulie, Baba tuenende nasi usiku wa leo. Tunakuinua, tunakuabudu kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Na kila mmoja aseme tu amina kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo tu tutapokuwa tunaanza, tutaanza kwa kuweza kuinua sauti yetu mbele za Bwana katika nafasi hiyo kwa kumwambia Bwana asante. Ni vema kumwambia Bwana asante. Karibu sana, servant of God. Thank you for joining. Thank you for joining in the name of Jesus. Usiku wa leo tu tutaanza katika nafasi hiyo tukiweza na kumwambia Bwana asante, maana tuna kila sababu ya kumwambia Bwana asante. Ni kwa sababu tuko na uhai, jinsi tu amekulinda na una uhai, una pumzi. Wote viumbe vyote ambayo ina pumzi, situmtukuze Bwana tunapoanza, tukianza katika nafasi hii kwa kuingia malangoni mwake, si vinywa vyetu tu mbele za Bwana, si tumwambie asante. Maana Biblia inasema katika Zaburi ya 100, oshakatabakutayabaganda oshalaba Shekete bakuta ya baganda, rimakata ya bazeri baganda, shetete baganda, ramashatalabagurigoseketalaba, shatatatalabakutaya bagandabo, reketerima shatalaguseketaya baganda. Zaburi ya 100. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba, na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo ya malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukurini, limidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Si wakati ambapo tunatambua kwamba ni Bwana ndiye yeye ambaye ndiye alituumba, na sisi tu watu wake, akatuumba kwa mfano wake. Huyu Bwana tunapoingia katika malango, si tumtukuze, tumuinue, tumwambie Bwana, ni wewe Baba, asante ni kwa ajili Mungu wangu umenipa fursa usiku wa leo Baba nikuhimidi. Usiku wa leo Baba umenipa sauti nipige kelele, nikuinue, maana ni wewe Baba yangu. Ndiposa niko hivi Baba, umenipa na fursa ya kuishi leo hii, hili ni kuabudu, maana ni wewe ndiye uliniumba kwa mfano wako. Ninaingia malangoni usiku wa leo Baba, nikikuinua, nikihimidi jina lako. Si usiku wa leo tu, kwa nyote ambaye muna connect katika milango hii, katika nafasi, when you are joining tonight, si tumwambie tu Bwana asante, ni kwa sababu ametutunuku tena wakati mwingine na fursa nyingine. Hata ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kazini, ukiwa katika mahali ambapo uko, sauti yako tu ulihimidi Bwana ukamwambia o palakuta ya bazeketa ya baganda. Simwambie tu Bwana asante, simwambie tu Baba, ni wewe Bwana, ninaliinua jina lako. Ni wewe Baba Mungu mwenye huruma, ni wewe Mungu ambaye kwa hakika Baba unanipenda. Shapota ya gazeketa ya baganda, muinue tu, mwambie Baba, ni wewe ninakuinua, ni wewe ninakushangilia usiku wa leo, ni wewe Baba, ni wewe Bwana. Shalabakuta ya bazeketa ya baganda, muinue tu Baba, muinue tu Yesu, muinue tu, mwambie tu Baba, usiku wa leo ni wewe. Shalabakuta ya baganda, mwambie tu Baba, ni wewe Baba yangu. Usiku wa leo Bwana, ninalihimidi jina lako. Usiku wa leo Baba, ninakimbilia kwako Baba, ni wewe. Shatabakuta ya baganda rikoto ya baganda, mwambie tu asante, mwambie asante kwa maneno ya kinywa chako. Si umshukuru tu Bwana kwa yale amekutendea, si umshukuru, si umwambie asante tu, si umwambie Bwana asante. O shatala bakuta ya baganda, Wathesalonike wa Wa Kwanza 5:18 Biblia inasema kwamba mshukuruni Bwana katika kila jambo. Usiku wa leo tu, kwa yote ambaye Bwana amekufanyia, si umshukuru. Unapoanza ukiingia mbele za Baba tu, wakati ambapo unaenda katika nafasi, anza tu usiku wa leo kwa kushukuru, kwa kumwambia Baba asante. Mwambie tu asante, mwambie asante kwa nafasi umepatiwa tena usiku wa leo ukapata kuishi. Kuna mtu angetamani usiku wa leo angekuwa na uhai, angepata kuishi, lakini tunavyoongea hivi kuna watu wazuri kukuliko, lakini sasa yuko ameaga. Wewe ambaye uko hai, wewe ambaye uko na pumzi, usiku wa leo mwambie Bwana asante. Umewahi jiuliza ni kwa nini ukapatiwa fursa ukaishi? Umepewa fursa kuishi ili umtukuze Bwana. Umepewa fursa kuishi ili uweze kurekebisha maisha yako. Ni kwa sababu ni wewe ndiye jinsi unavyoishi, si kwa sababu wewe ni mzuri kuliko wale ambayo wameaga, lakini Bwana amekupatia fursa nyingine. Umwabudu, urekebishe. Si usiku wa leo tu mwambie Baba asante, ni kwa sababu Mungu wangu ninaishi leo hii. Asante Baba, ninakuinua Bwana. Oh, asante Dadini kwa ajili ya uhai. Shukuru Mungu kwa viungo vyako ambavyo vinafanya kazi. Umshukuru kwa kinywa chako, unaweza kuongea. Kuna mtu ambaye hawezi kuongea majira na masaa kama hii. Huyo mtu ukienda kumuongelesha anakusikia, lakini hawezi kujibu. Ni kwa sababu gani? Amesikata ya kubakulikata ya baganda. Ni magonjwa yamesababisha mtu huyo hata huenda yuko ICU, anakusikia lakini hawezi kuongea. Wewe unaweza kuongea. Si nafasi hiyo tu, mwambie Bwana asante kwa kinywa, mwambie Baba ni asante kwa sauti umenipa, ninaweza kupiga kelele, umenipa sauti, ninapaza mbele zako Baba. Asante ni kwa ajili umenipa kinywa Bwana. Asante Baba ni kwa ajili Mungu wangu umenipa na uweza, umenipa sauti Baba. Hata Baba yangu inawafikia watu hawa wakiwa manyumbani kwao, sauti inafika Baba. Asante ni kwa ajili ya mitandao hii ya Facebook ambaye Bwana umeifanya Mungu wangu niweze kuitumia platform hii Baba, ni kwa ajili ya kulitukuza jina lako. Uweze kutumia platform hii Baba, ni kwa ajili ya kuweza na kufikia watu kama hawa. Ni kwa sababu Baba yangu hata wengine singewafikia, lakini kupitia katika platform hii sauti hii inawafikia Baba. Ninasema ni asante, ni kwa sababu ya mlima huu Bwana ambayo umeifanya Mungu wangu Jehova, hata na wengi ambayo wanaishi huko kusini, kaskazini, mashariki, Mungu wangu Baba, katika kijiji hii na vitongoji vyake, sauti hii inawafikia Baba yangu. Shatalabakuta ya baganda. Asante Baba yangu, ni kwa sababu siku ya leo Baba unamfikia mama huyo. Asante Baba, ni kwa sababu usiku wa leo Baba unamkumbuka mtu huyo. O barakuta ya masata labakunda bushalaba. Sumwambie tu Bwana asante, mwambie tu ukikumbuka vile amekuwa mwema na amekulinda tangia mwaka ulipoanza mpaka leo hii umefika tarehe 14 mwezi huu wa 11. Si una kila sababu kumwambia Bwana asante. Jifunze kusema asante. Jifunze tu kumwambia Bwana asante.
Mwambie tu asante. Ukimshukuru, si wakati mwingine unashukuru kwa sababu ya yale ametenda. Ushukuru Mungu ni kwa vyote ambavyo amefanya. Yakuwe ni mazuri shukuru, hata yakuwe ni mabaya shukuru. Ndiyo sababu Biblia inasema kwamba tumshukuru Bwana katika kila jambo. Si umshukuru tu, ukiweza na kuangalia jinsi mwaka ulipokuwa ukianza, Bwana jinsi amekuwa upande wako kwa yale yote ameyafanya kwako, in all the season, the good seasons and the season that was not favorable to you. Just say thank you to the Almighty God. Just tell him thank you. Just tell God thank you. Thank you, my Father, my God. Father, my God. Oh, my Katayabazekutayabaganda. We say thank you, Lord. We say thank you. For you have been my Father, my God, in season and out of season. Oh my God, I come to say thank you. Usiku wa leo Baba, ninaingia milimani. Baba, ninakuja kukutafuta. Baba, ninasema asante Baba, ni kwa nchi ulikuwa mwema mwezi wa Januari. Baba, ninasema asante ni kwa nchi ya mwezi wa pili. Baba, ninasema asante kwa yale ulitenda katika mwezi wa tatu. Baba, ninasema asante hata ni kwa ajili ya mwezi wa nne. Baba, ninasema asante ni kwa ajili ya mwezi wa tano yale uliyatenda. Asante Baba, ni kwa ajili ya yale Mungu wangu ulitufanyia katika mwezi wa Juni, mwezi wa Julai. Baba, ulibaki kuwa ni Baba. Mwezi wa Agosti, Baba, ulikuwa upande wetu. Mwezi wa tisa, hata wakati ambapo kulikuwa na mapando ambaye haikukuwa ni yako, ambaye yalikuwa yamekolea. Oh my Father, my God, ukasababisha pando hizo kung'olewa na yale Bwana yangu ambaye Baba yalikuwa Mungu wangu Baba yapate kuzaliwa. Hoshatabakuta ya baganda ukachochea radibo shakatala baguribogori basatala baganda. Mwezi wa 10 Baba ni mengi ukafanya kwangu. Mwezi wa 11 Baba umekuwa ni Mungu. Maisha talabaguribusanda, umetenda mengi kwa hizi familia, umetenda mengi kwa vijana hawa, umetenda mengi kwa kina mama Baba, umetenda mengi katika madhabahu, katika makanisa. Oh my Father, my God, umekuwa mwema hata ni kwa ajili Mungu wangu Baba ya watumishi wote ambaye Bwana wamekuwa Mungu wangu wakisimamia, wakikutafuta Baba katika makanisa, katika ibada, katika huduma ambayo uliwapatia Baba. Oshalabakuta ya baganda rikoto ya bazende, umewatetea Baba, umewazunguka na wingu. My Father, my God, habari nyingi tukasikia tu kwamba kulikuwa na watu waliaga. My Father, my God, ni wewe ambaye Bwana uliyafanya haya yote. My Father, tunaishi leo hii uhai ambaye tuko naye Baba, ni wewe umetupatia na fursa nyingine tukaishi leo. Tunasema asante kwa watoto wetu, tunasema asante Baba kwa mashule, zile mitihani Bwana ambaye walikuwa wanafanya Baba, tulikuita tukiomba ni kwa ajili Mungu wangu ya watoto hawa walipokuwa wakianza mwaka huu, tukawa Bwana tuwajui itakuwa namna gani. Tazama Baba jinsi umewapitisha wakapanda milima mpaka wengine Wamemaliza mitihani yao Baba, hata na wengine ambaye ni wanafunzi katika madarasa hayo wamepata promotion kwenda katika madarasa mengine. Baba, tunasema asante. Baba, tunasema asante Dadi. Ni kwa ajili hata wanafunzi hao walifanya exam in grade 6 wamemaliza vyema, tunasema asante. In grade 9 wamemaliza vizuri, tunasema asante. In form 4 the subjects, my Father, my God, walizofanya, Mungu wangu Baba umewawezesha, Baba umewapandisha. Mungu wangu Baba, tuna sababu ya kukushukuru, tuna sababu ya kukushukuru. Ninakushukuru Baba, ni kwa ajili ya environment ambayo umetupa Baba ili tukuabudu. Oh my God, ni wewe Baba yangu umekubali Baba Mungu wangu Jehova tuweze kuwa in an environment with peace, so that my Father we proclaim, so that my Father my God tutangaze neno lako Baba. Tunasema asante ni kwa ajili ya taifa la Kenya, tunasema asante Baba, ni kwa ajili Mungu wangu ya yale umetenda Dadi. Opatayabasete baguribo shatatalabaganda makutayabazeketayabaganda yeteteri baguribo shanda remaborikata yeketeri baganda buguri bashantalabaguria sheteteri magunda makatayabazende sheteteri ba yekutayabaganda obarikoto yabaganda oshatalabaguri kesheketeiboshanda hamaseketeli baguri boshanda. Baba ni wewe, Baba ni wewe, sumwinue tu Baba, sumwinue usiku wa leo, mwambie tu Baba ni wewe, ni baba yangu. Usiku wa leo mwambie ni wewe, ni Baba, ni Baba, hebu Baba. Usiku wa leo tu fanya mahusiano hii na Baba. Usiku wa leo tamani kwamba uweze kuwa na mahusiano ya moja kwa moja na Baba. Usiku wa leo tu usiende ukiwa unaanza kuomba ukipeleka your burden, ukipeleka your request kwake. Kitu ya kwanza, fanya tu mahusiano in that office when you are seeking to find the face of God. So ufanye tu kweni mwana na yeye ni Baba, ukimwinua, maana Mungu anakaa katika sifa. Ndiye sababu Yesu wakati alifundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba, akawaambia, unapoomba sala, enda mbele zake ukisema, Baba yetu aliye mbinguni. So you take that position and take that responsibilities to be personal. When you are taking to be personal, just tell God, my Father who live in heaven. Mwambie Bwana, ni wewe ndiye baba yangu. Usiku wa leo ni wewe ndiye Baba. Baba ni wewe ndiye baba yangu. Usiku wa leo Baba ni wewe tu Mungu wangu, baba yangu ndiye ninakuja mbele zako. Ni wewe ndiye uliumba vyote. Shakatabakutaya baganda, mwambie Bwana, mwambie tu ni Baba, ni wewe uliumba vyote Baba, uliumba milima, uliumba nchi kavu, ukasema katika uumbaji wako siku ya kwanza, wacha kuweze kuwa na nuru, ukaita nuru mchana. Oh my God, shatabakutayabagundaliboshanda, ni wewe ndiye baba yangu, vyote vyenye uhai Bwana, wewe ndivyo uliumba, vinavyoonekana, Visivyoonekana, ukaumba jua, ukaumba mwezi, ukaumba wanyama baharini, Baba, ukaumba vyote. O palakutayabaganda, mtu inue tu Baba, umwambie Bwana ni wewe, usiku wa leo ni wewe ndiye Baba, ni wewe ndiye umeketi katika kiti cha enzi, ni wewe Baba, ninakuinua juu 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 sana, maana ni wewe Baba ndiye Mungu wangu uliniumba. Baba, ni wewe ukaniumba, ukajua Mungu wangu Baba, mimi hata kabla sijazaliwa kuna yale Bwana uliyaona Baba ndani yangu Baba, hata kabla Mungu wangu Baba sijaumbika ndani ya tumbo ya mama yangu. Oh my Redeemer, my God, Baba ni wewe ndiye Baba, ni wewe ndiye Baba, Mabasi ni wewe. Unasema katika Mathayo 7, Mungu wangu Baba, kwamba kama sisi wazazi, Mungu wangu ambaye tunaishi leo hii katika kizazi hiki, ambaye ni wazazi wenye dosari, wazazi ambaye Baba tujakamilika, maribokota ya baganda reteteri baganda boshende ramama kutaya baguri boshanda rakataya baseteriba sheteteri makutaya baganda ramaburi kataya bosheteri baganda reketeri basalabogoria shatatala bakutaya baganda. Oh my God, kama sisi wazazi ambaye tuna uovu mwingi tu, watoto wetu wanapotuomba mikate hatuwapi na jiwe. Oh, watoto wetu wanatuapotuomba na samaki, hatuwapi na nyoka. Na je Bwana, na wewe kama sisi wazazi tunajua kuwapa watoto wetu vipawa vizuri, na je na wewe utatenda zaidi Baba? Usiku wa leo utatenda, usiku wa leo unatenda kwa njia ya mama huyu, unatenda kwa njia ya mtu huyu, unatenda kwa njia ya kijana huyu, unatenda Baba. Ni wewe tu Baba yangu, ni wewe tunakuinua Baba, ni wewe tunakukimbilia Bwana, ni wewe. Sumuinue tu Bwana, sumuinue tu, sumuinue, sumuinue tu na maneno ya kinywa chako, muinue tu Baba, anakaa penye sifa, muinue tu. Wakati ambapo unamuinua, si lazima umuinue katika nyimbo, unaweza kumuinua na maneno ya kinywa chako. Sumuinue Baba, sumwambie Bwana, Baba ni wewe ndiye sababu ya mimi kuishi leo hii. Baba ni wewe Baba, umeketi katika kiti cha enzi. Baba ni wewe, wazee 24 wanakuzunguka, makerubi, masherafi, oh my God, wote wanakuabudu. Baba ni wewe, itakapofika hiyo siku, Mungu wangu ni wewe, mbinguni kila goti itapiga, duniani hapa itapiga, na chini ya ardhi kila goti itapiga kukuabudu Baba. Ni wewe tunakuinua usiku wa leo Bwana, tunaungana na wazee 24 tunakuabudu, tunasema unastahili, unastahili, unastahili kupewa sifa, unastahili Baba, utukufu ni wako Baba, ni wewe tunakuinua Baba katika kijiji hii, ninakuinua Dadi, Katika taifa la Kenya ninakuinua in all counties. Oh my Father, my God, tunakuinua Baba in the city of Eldoret. Oh, tunakuinua Baba, tunakuinua, tunakuinua Baba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Si usiku wa leo mwite na majina yale amekufanyia, unamwita na majina, si umwite na majina, umwite tu, umwite Ebeneza. Ni kwa sababu mahali ambapo umefika ni yeye ndiye amekushika mkono. Si ukumbuke tu mahali alikutoa katika hiyo chimbuko, kumbuka hiyo shimo, maana kuna mahali alikutoa. Isaya 51, kuna chimbuko, kuna shimo, kuna sewage hapo mahali alikutoa in that problem, kwa hiyo shida hapo alikutoa. Usiku wa leo usisahau mahali alikutoa. Anapokutoa mahali ndiposa unakumbuka, unamwita na majina. Usiku wa leo huyu baba alikutoa wapi? Usiku wa leo si ukumbuke hiyo chimbuko. Usiku wa leo si ukumbuke hiyo shimo, mahali alikutoa, mahali alikuokota. Hoshakata bakuta ya baganda, ndiposa unasema sitakufa, nitaishi, nitamtukuza, nitatangaza yote ambaye alinitendea. Yule ambaye anasema hayo ni yule anakumbuka hiyo chimbuko, ni yule anakumbuka hiyo kware, ni yule anakumbuka hiyo sewage, ni yule anakumbuka hiyo dustbin, ni yule anakumbuka jinsi alikuwa katika nafasi hiyo, anakumbuka hiyo utasa, anakumbuka hiyo ukame, anakumbuka hiyo wakati ambapo ulikuwa 1GB. Unakumbuka, kumbuka leo hii, usiku wa leo, si ukumbuke hiyo chimbuko, si ukumbuke hiyo shimo. Unapokumbuka unamwita na jina, unamwita na jina, unamwita, unamwita na jina, unamwita Ebeneza, maana ndiye yeye amekushika mkono, ndio yeye amekusaidia. Shatala baguri basantala maguri boshanda, sumwite tu Ebeneza. 1 Samuel chapter 12, shakata bakuta ya baganda, mwite, mwite, mwite Ebeneza, Ebeneza, ni yeye ndiye amekusaidia, ni yeye ndiye amekusaidia, ni yeye ndiye amekufikisha mahali umefika, ni Baba ndiye amekufikisha. Si umwite usiku wa leo Ebeneza, si umwite tu na majina, si umwite, namwita mkombozi, mi namwita Yeshua, ni kwa sababu he is my deliverer, he is the one who delivered me. Wakati ambapo adui walikuwa wamepanga kutaka kuua, kutaka kuchinja, kutaka kumaliza maisha yangu, Baba kukubali, alituma malaika wakakuja kuniokoa. Ndiyo posa leo hii, usiku wa leo simuonei aya, usiku wa leo ninamuinua, nikikumbuka mahali alinitoa, nikikumbuka kwa hiyo shimo ya ulevi, nikikumbuka katika hiyo vifungo ya madawa ya kulevya, nikikumbuka yale Bwana alifanya kwangu. Hakuna mwanadamu, hakuna mwingine angeweza kunitoa, ni Baba tu, ni yeye ndiyo alinitoa, alinikomboa. Ninamwita Yeshua, ninamwita Yeshua. Baba, jinsi Mungu wangu, Baba yangu, ulivyonipenda kwanza wakati ambapo sikuwa ninajua pendo. Oh my Redeemer, my God. Shatalabakuta ya baganda, sheteteri baganda, my Father, my God. Shekete bakuta ya baganda, seteri baganda, my Father, my God.
Baba ni wewe, Baba ni wewe uliniokoa. Baba ni wewe ndiyo sababu Mungu wangu ya mimi kupiga kelele usiku wa leo. Baba ni wewe ndiyo sababu ya mimi kuishi. Siishi tena Baba kama vile nilikuwa ninaishi, maana yote Mungu wangu ulibadilisha, na leo hii ni wewe ambaye Yesu Kristo unaishi ndani yangu. Ni wewe, ni wewe tu. Ninakuinua, ninakuita na majina, maana Baba yangu Yesu Kristo ni wewe ambaye ndiye Simba wa Yuda, ni wewe ambaye ndiye unanguruma, ni wewe ambaye ndiye unabadilisha yale mwanadamu hawezi kubadilisha. What God can do, no human being can do it. Oh, shatalabaganda likoto ya baganda. Na yale ambayo kwa mwanadamu inafika mwisho, kwa Mungu ndiye mwanzo. Baba ni wewe. Oh, shakatalabaguribosatalaba. Mwite na majina usiku wa leo, siumwite na majina, siumwite na majina. Usiku wa leo tu mwite Baba na majina. El Shaddai ni jina lake, Adonai ni yeye ndiye Mungu, Mungu ambayo hajawahi shindwa. Yeye ndiye Mungu. Oh, our God is a man of war. Shakatabakuta ya baganda. In the book of Exodus, God is a man of war. He has never ever lost any battle. Shatabakutaya baganda. Baba ni wewe, tunakuita man of war. Baba ni wewe, Mungu wa vita. Oshakatalabagunda. Baba umetupigania, Baba umetupigania usiku wa leo, my Redeemer, my God. Shatabakulibo satalabaganda. Ni wewe, sumwite na majina, sumwite Jehova Shama. Ni yeye ambaye ndiye alikutangulia, ni yeye ambaye usiku wa leo anatangulia, ni yeye anatangulia katika taifa la Kenya, ni yeye Jehova Shama, ni yeye ndiye anaunda njia pasipokuwa na njia, ni yeye ambaye ndiye anayotangulia katika huduma yako, ni yeye Jehova Shama ambaye ndiye amewalinda wazazi wako, amewalinda watoto wako, amelinda ibada hiyo, amelinda wote ambaye wako mbali na wewe. Ni nani huyo ambaye ndiye amelinda? Ni yeye Jehova Shama. Usiku wa leo siumwite tu, siumwite, umwite na majina, umwite ukasema Jehova Rafa ni Mungu mponyaji, yeye ndiye alikuponya. Jehova Rafa ndiye Mungu ambaye magonjwa ambaye yalikuwa yameundwa yakitumwa yaweze kuja kwako, si kuponya tu, bali Mungu Jehova Rafa, hata wakati ambapo kulikuwa na magonjwa ambaye yalikuwa yanatumwa yakuje kwako, ni nani ambaye alisababisha ikufika? Si ni Mungu. Shakatabakuta ya baganda. Si ukumbuke tu wakati wa korona, hiyo ugonjwa huenda ingekumaliza, lakini Mungu akazuia, ikukufikia. Ni yeye Jehova Rafa. Usiku wa leo si unasema Baba ni wewe. Hata wale wachawi wazinzi walikuwa wamepanga kukurushia magonjwa, lakini haikukufikia. Ni yeye Jehova Rafa, si tu uponyaji, bali anazuia magonjwa isikufikie.
Oshalamakuta ya baganda. Mwite tu unapokumbuka, mwite tu unapokumbuka uponyaji, mwite tu unapokumbuka alipofanya, mwite tu Jehova Rafa usiku wa leo. Jehova Rafa, Jehova Rafa, Jehova Rafa. Shatalabakuta ya baganda, repo shalabakuta ya baganda. Usiku wa leo sumwite Jehova Jireh, maana yake He is our God, our provider. He has been providing for you. Hata leo hii ni nani ameprovide chakula kwa ajili yako? Ni nani ameprovide that need in your family, that need, your daily bread? Who have been providing for you? Ni nani aliprovide wakati ambapo ulikuwa unaangalia ukiona mambo yanakuwa ni magumu? In that project, in that vision that you are carrying, ni nani ambaye ana provide? Ni yeye ambaye ndiyo anasema fedha na dhahabu ni yangu. Ni yeye ndiye Bwana ambaye ana provide. Ni kwa sababu he has provided for you. Usiku wa leo usiseme kwamba ni kazi yangu, ni nguvu yangu, ni ujuzi wangu. Wewe tu you are just a manager. But the Lord is the one who is the CEO, who is the owner of that business. Oshatabakutaya baganda. Ni yeye usiku wa leo tu ambaye yeye mali yake yote ni mali yake, hata wewe ni mali yake. Si usiku wa leo, just recognize him by telling him, you are my Jehovah Rapha, you are Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, my provider. All that I have, God, it is you that you have provided for me, including myself. I am your property. Tonight, God, Shatalabakutayabaganda, Baba ni wewe Jehovah Jireh, ni wewe Jehovah Jireh, Baba ni wewe ndiye umetupa na kila kitu, ni wewe. You have been providing for this family. You have been providing, my God, for the needs, oh my God, of these people, for the need of the country Kenya, for the need of this church. It is you, God. You are providing, my God, for the need of this servant. Oh, Shatalabakutaya Baganda. It is you, God. It is you, God. So mwinulie tu Bwana mikono yako, mwinulie mikono wakati ambapo vita ilichacha, hata na Musa akainua mikono yake juu. Aliinua mikono yake juu ni kwa sababu alijua siri. Wakati ambapo mambo yanakuwa magumu, wakati ambapo vita inakuwa ngumu, unainua mikono kwa Bwana. Sasa ni wakati ambapo tunamwinulia Bwana mikono, kumwinulia Baba mikono. This is a form of surrendering. Just surrender now by raising your hands to God. Surrender, surrender now. Surrender by raising your hands. Mwinulie tu mikono Baba usiku wa leo. Surrender that prayer item. Surrender your body. Surrender yourself. Surrender. Mwambie Bwana, shida zangu, mawazo yangu ninakabidhi kwako usiku wa leo. Si ukabidhi Baba yote mizigo yote ambayo ni mazito usiku wa leo, si ukabidhi tu kwa Bwana yote ambayo usiku wa leo unasema kwamba wakati nitapata fursa ya kuomba na mtu ambaye atanisaidia kuomba, ninakabidhi kwa Bwana. Hii ndiyo majira, hii ndiyo masaa ambayo unakabidhi kwa Bwana. Si ukabidhi kwa Bwana yote magumu.
Mazito, maana ni Yesu anasema leteni mizigo mizito naye nitawapumzisha. Usiku wa leo ni nini hiyo ambaye ni mzito? Ni nini hiyo ambaye kwako yamekuwa hayawezekani, yamekuwa umefika na mwisho? Ni nini hiyo? Maana kwa Baba yale ambaye kwako imefika mwisho, kwa Baba hiyo ndiye mwanzo. Usiku wa leo situkabidhi kwa Bwana. Shakuta ya baguri goseketa ya ba shetokobakutayabaganda. Kabidhi kwa Bwana, kabidhi mawazo yako, kabidhi kwa Bwana hisia zako, kabidhi kwa Bwana o watoto wako, kabidhi kwa Bwana kazi yako, kabidhi kwa Bwana o shatalabakutayabaganda, yote si ukabidhi kwa Bwana, si utaje kwa Bwana. Usiku wa leo ni fursa nyingine. Pasia ilipasuka, si utapitia na mtu. You are just taking it direct to Almighty God. You are taking direct to Jesus. Ni Yesu ambaye anasema anakupa na ufunguo, ufunguo wa milele, ufunguo for the kingdom of God, and anything that you are going to kufungua duniani yanafunguka mbinguni, na chochote tunaenda kufunga yanaenda kufungwa hata na mbinguni. Usiku wa leo shalabakuta ya baganda, see to the presence of God, kuna uwepo wa Bwana. Si ukabidhi kwa Bwana, ni kwa sababu sasa uwepo wa Bwana umeshuka. Ukabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana, ni kwa sababu uwepo, kuna uwepo wa Bwana usiku wa leo, kuna uwepo usiku wa leo, kuna uwepo. Shatalabogoriba satalabagunda bushende. Usiku wa leo kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana usiku wa leo, kabidhi tu kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana usiku wa leo, kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana yote ambaye ni mizigo, yote ambaye kwako yamekuwa ni magumu. Usiku wa leo una fursa ya kukabidhi kwa Bwana, una fursa usiku wa leo ya kukabidhi kwa Bwana. Si ukabidhi tu yote kwa Bwana, yote kwa Bwana. Kabidhi hiyo matatizo, kabidhi yote ambayo yamekuwa ni sugu, yote ambayo umekuwa ukiomba peke yako usiku wa leo. Hapana, one shall fight thousand, two shall fight 10,000. Yakatabakuta ya baganda, sheteteli baguribo, shatalabaguri masanda. Usiku wa leo tu setekatukubaganda. Jibu ni kukabidhi kwa Bwana, jibu ni kuinulia Baba, jibu ni wakati kama huu. Shatali kobakuta ya baganda. This is the time that the Lord is hearing. This is the time that the Lord is hearing you. Shakatabakuta ya baganda. Yeketeli bakuribo shantali borima. The book of James chapter 4 verses 7. Shatalabogoriba satalabaganda bushanda reketeri baganda shatalabaganda bogoriba salaba sheteteri baganda bo shakatala maganda repo shatalabaguribo shanda rapori banda reketeri bagaritoria shatatalabaganda reketeriba shetete baganda remamakuta yabaguribo shantabagoria sheteteri baganda rakatayaba sheteteri baganda bo shetete maganda rikatabo goriba shakataba kutayabo goriba shatatala baganda rebosheketeri baganda rakatayabo shende reketeri baganda rakatayabo shekeriba shatatala baganda sheteteri baganda bo sheketeri baganda. James chapter 4 verse 7. The book of James chapter 4 verse 7. Oh God, submit yourself to God. When you are submitting to God, that's the reason why I was telling you, when you raise your hand, You are submitting yourself to God. What you do, resist the devil and he will flee from you. So I want you to resist the devil this night in the name of Jesus. Start by resisting the devil. Kataa, katana nayo. Tunaingia katika maombi. Nataka uweze kukataa yote ambayo yanataka kuzuia makusudi ya Bwana usiku wa leo, zikatae. Kama kuna chochote ambayo usiku wa leo yanataka kushika mawazo yako, yanataka kukuzuia na uwepo wa Bwana, ukatae. Maana katika kukataa utasababisha adui aweze kutoka. Usikubaliane na adui, usikubaliane na hiyo situation, usikubaliane na hiyo hali. Ni kwa sababu kuna nguvu katika kukataa. Usiku wa leo si upokee na nguvu, si upokee na uweza ili uweze kukataa. Usiku wa leo pokea uweza ya kukataa, pokea nguvu ya kukataa adui, ya kukataa chochote ambacho yanataka kukuzuia usiku ya leo, kukufunga ili usiombe. Katana nayo. Usiku wa leo ninakataa, ninakataa, sitazuiliwa, ninakataa na hiyo hali, ninakataa. Katana na hali, katana na hiyo mazingira, katana, hautanyamazishwa. Usiku wa leo mwambie Bwana, ninakuja mbele zako Baba, nguvu zako ninazichukua. Adui, wewe ambao umenizoea kila wakati unaninyamazisha, usiku wa leo nitanyamaza. Usiku wa leo ni wakati wangu, ni wakati ambayo Mungu wangu ashatalabori kata ya baganda. Adui ninakataa, adui sitasikia. Mimakatabogori basantalebori kanta ya kazeketeriba. Siukatae hiyo situation, siukatae hiyo mawazo ya kushindwa, siukatae, siukatae hiyo kiburi, hiyo kiburi, hiyo kiburi. Katana nayo, katana nayo, katana na mawazo, katana na fikira, zikatae, zikatae. Kunyamazishwa katika kuomba, zikatae. Riposhatalabogori basatari baganda, zikatae, zikatae. Usiku wa leo kataa, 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 kataa. Siupokee na nguvu ya kukataa, siupokee na nguvu, siupokee na nguvu, na nguvu. Katika Zaburi 105 mstari wa 24, pokea nguvu, pokea nguvu zaidi ya adui yako. Huyo adui, ile kiburi anapanda ndani yako, pokea nguvu ukatae hizo nguvu za katalabogori basanda. Pokea, pokea hiyo mawazo, hiyo mawazo, pokea yoketeribakuta ya baganda, ili uweze kukatana na situation, kukatana, kukatana yote ambaye adui anatuma kwako, roho ya kutosamea, hiyo roho ya uchungu, zikatae, maana hizo ndiyo silaha ambaye adui anatumia. Ni kwa sababu wakati mwingine adui anachukua mikuki, mishale ya moto, anarusha ndani yako. Hasira, hiyo ndiyo adui anatumia. Uchungu anatumia, kutosamehe anatumia. Osakata ya baganda, hizo roho ya ulevi katana nazo usiku wa leo. Katana na roho ya uzinzi, katana nazo. Rikata la bogori basanda reteteri baguribo, hiyo hiyo ambaye ni tamaa ya mwili, katana nayo. Ni kwa sababu you need to resist. When you resist, the devil will flee away from you. Tonight, resist, resist, resist in the name of Jesus. Receive the power to resist, to resist, to resist. Chochote ambacho ni pando ambaye Bwana hakupanda usiku wa leo tunang'oa kwa kuresist. Ni kwa sababu hizo ni pando ya adui.
Shakatabakuta ya bagando sheteteli baganda. Amwambie adui, umenizoea, umenizoea kila siku. Umekuwa ukinizoea. Leo hii shatabakuribogori masanda atatabogoria, waachilia maisha yangu, waachilia watoto wangu, waachilia huduma yangu. Shakatabakuta ya baribo shanda. Kataa, wacha kukubaliana na adui. Wacha kuweka maagano na yeye. Usiku wa leo mkatae, mupinge, mwambie wewe yekete bakuta ya bagori mashanda bogoria eteri maganda. Your time is out now. Your time shekete bakuta ya baganda. Enough is enough. Sukatae, sukatae chakata bakuta ya baganda, sukatae rekuta ya baganda bushanda reteteri bagunda sheteteri ba shekutaya gasende makutaya borikanda yekete kutayeboria shatatatatalibo rekete bakuribo. Katana na hiyo magonjwa, katana na hiyo situation, katana na roho ya masikini. Usiku wa leo zikatae, zikatae. Umepewa mamlaka ya kung'oa, ya kuharibu. Oh, start by uprooting. Shakatabakuta ya baganda, zing'oe, zing'oe hizo pando, zing'oe hizo tabia, zing'oe hizo roho ya monitoring spirit, zing'oe hiyo roho ya kiburi, ing'oe hiyo roho ya kulipiza kisasi. Ng'oa, ng'oa, ng'oa. Asakatakatalabogoria shatatalabogoma sheketebaguriba shatatakatalibogoриba santabogoria yeteteriba. Usikubali ikakuzuia, usikubali ikakuzuia kuingia katika hatima yako, maana adui hizo ndizo anazotumia, hizo ndizo mikuki yake ya moto ambaye anatumia. Usiku wa leo siupokee silaha, silaha ambaye Baba anaiwachilia. Pokea silaha ambaye ni viatu, ambaye ni boots ya amani. Siupokee hiyo silaha ambaye ni mshipi wa kusema ukweli. Siupokee hiyo silaha ambaye ndiye diri, ambayo hiyo ndiye blessed proof, ambaye hiyo ndiye bulletproof unafunga kifuani mwako ya righteousness, ya haki. Siupokee, siupokee hiyo silaha, hiyo silaha ambaye ndiyo helmet ya wokovu. Siupokee hiyo silaha, hiyo silaha ambaye ndiye ngao unashika na mkono wako wa kushoto. Si usiku wa leo, pokea, pokea, pokea hiyo silaha, hiyo silaha, hiyo silaha ya ngao, hiyo ngao ya imani. Shakatabakuta ya baganda. Siupokee, siupokee silaha ambaye ndiyo hiyo, ndiyo sword, hiyo ndiyo sword ya neno la Bwana, hiyo ndiyo sword, hiyo ndiyo sword ya Roho Mtakatifu. You can pray in the spirit. Shakatabakuta ya baganda sheteteriba shekutaya gaseketa ya baganda. Ephesians chapter 6 verses 18. Pray in the spirit. Kuta shakatakatakataribo shetetebaguribo shakatakatalikatayabogoria shakatakutayabaganda bombakutayaba. Usiku wa leo, omba na andiko, omba na andiko. You are not going to touch my anointed one. Psalm chapter 105 verses 15. Touch my anointed one. Touch no my anointed one. Shakatabakutayabaganda. No weapon forged against me shall prosper in the name of Jesus. Isaiah 54 verses 17. Makatabakutayabaganda. Reketeriba. Sheketebogoribaganda. Second Kings chapter 17 verses 39. Shakatabakuribogonda. Reparibogonda. Waachilia kwa Bwana, waachilia, maana ni yeye anaenda kukuokoa na maadui yako wote. Usiku wa leo, pokea nguvu, pokea nguvu, makaya nguvu. Malaki 4 chapter 3 juu ya Maovu unakanyanga, yanakuwa ni mavumbi, yanakuwa ni majivu yakatabakuta ya baganda juu ya miguu yako, rekete magandabo chini ya miguu yako unaikanyaga, unaziarebo sheketeribaganda repokoribakata ya bogoria sheteterima ziarebo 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 shatalibogori masakata ya baganda. Yale yote ambaye ni mbinu adui amekuwa akitumia ili kukuzima, ili kukunyamazisha, usiku wa leo akatabakuta ya baganda, mambie jeketeri makuta ya baganda atayegori mashanda makuta ya kaseketalaba yeteteterima. Enough is enough, enough is enough. Reposhakuta ya baganda rekuta ya baganda jeketele kobaguria shatatalimoa shekutayegosanda makutayagaseketayaba reketemozemonia seketeli baganda. Usiku wa leo katana na uzinzi, usiku wa leo katana, katana, katana na hiyo magonjwa. Zikatae, zikatae. Wakati unazikataa zitakuondokea, zitakuondokea. Usiseme kwamba hii ugonjwa ni ile ya kwetu. No, no, no. Diabetics tunatangazia usiku wa leo, shika moto, shika moto. Yeketelibaganda yeketeketeibo shatalimogonda yeketeketeriba. Wewe mgonjwa, usiku wa leo tunatangaza uponyaji, tunatangaza uponyaji, tunatangaza uponyaji. Repokotaya kasakatayaba out, rekushakatayabagunda sheteterimaganda out in the name of Jesus. That disease repokozekutaya kasanda cancerous out in the name of Jesus, out in the name of Jesus. Diabetics out in the name of Jesus. Pressure out in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kipindupindu out in the name of Jesus. Kifafa ondoka, sheketeba kuriba kanda bogoriba wenda wazimu toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Shika moto uzinzi toka kwa jina la Yesu Kristo. Waachilia tapika, waachilia ulevi, ondoka. Shakataboguriba satalaboguria shatatalabogunda, yote waliokupangia, yote walitaka kufanya usiku wa leo, shakatabakutayabaganda. Arise God, arise, fight for them, my Redeemer. Oh my God, fight for them. Oh my God, my Father, my God. Wale wote Baba, usiku wa leo Mungu wangu wametafuta Baba, Mungu wangu haki na wajapata Baba, Mungu wangu ni wewe tu ambaye Baba utaweza Baba kukuinuka Baba. Si ni wewe unasema katika Malaki Mungu wangu 3:5 Baba kwamba utakuwa shahidi. Mungu wangu Baba, ni wewe ambaye Bwana utaweza na kuhukumu. Mungu wangu wachawi utaweza Baba na kuhukumu wote ambaye wanatoa shahidi ya uongo, utaweza na kuhukumu wote Baba ambaye wanainuka Mungu wangu Baba yangu na kuchukua yale yote kwa haramu. Oh my Father, my God, usiku wa leo Baba uwatetee, uwatetee Bwana, uwatetee watu hawa, uwatetee kijana huyo, umtetee Baba mama huyo, umtetee Baba osakatabakuta baganda. Usiku wa leo Baba umtetee, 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 umtetee. Oh my Father, my God, inuka Baba, inuka. Oh my God, ni wewe tu Baba, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe tu Baba. Usiku wa leo komboa Bwana Mungu wangu, badilisha oshakatabakuta ya baganda that situation, my Father, my God. Shakutaya baguri boshanda, ni wewe, ni wewe tu Baba, ni wewe unaweza Baba kuyabadilisha, unaweza. Oh, shakatabakuta ya baganda. Oh my Redeemer, oh my Redeemer. Angalia Baba, angalia mtu huyo, angalia Bwana Mungu wangu Baba, unaona kwa moyo, unaona ndani yake Baba. Shatala bogori masata maguria. Oh my Father, my God, asife Baba, asife, asife kwa dhambi. Si ni wewe Baba unainua kanisa, unainua Petero. My Father, my God, Baba tazama Mungu wangu.
Hiyo ni kanisa Baba, unainua watu hawa wasikufe katika uzinzi, watu hawa wasikufe Baba Mungu wangu Baba katika ulevi. Oh my Redeemer, my God, Baba tunakuja mbele zako Baba, tunakuitia Bwana, tunaita Baba Mungu wangu, Baba yangu, ni wewe Baba Mungu wangu. Angalia Baba Mungu wangu Jehova, jinsi unasema Baba kwamba ulituokoa na sisi Baba yangu tukufe ni kwa ajili ya ndugu zetu. Oh my Father, my God, we are coming before you God, we are coming before you God. There are many, my Father, my God, wako katika shimo, wako katika vizuizi Mungu wangu ya ulevi, vizuizi Mungu wangu ya uzinzi, vizuizi ya masturbation, vizuizi Mungu wangu Baba, hizo mashimo Mungu wangu wamejaribu kutoka lakini wajatoka, wajaweza. Oh my Father, my God, si ni wewe Baba unasema katika Isaya 42:22 hakuja kuwa na mtu ambaye atasema watoke. Oh my God, Baba tunakuja Mungu wangu, tunashikana usiku wa leo Baba Mungu wangu Baba, na watumishi hawa katika mitandao hii Mungu wangu Baba Jehova, ni wewe umetupa na ufunguo wa ufalme wa Mungu, ufalme wako Baba umetupa na ufunguo, na unasema chochote ambacho Mungu wangu Baba tunazibomoa Mungu wangu Baba hapa duniani inabomolewa na mbinguni, chochote ambacho tunajenga inajengwa na mbinguni. Oh my Father, my God, oh my God, tunakuja Baba usiku wa leo Mungu wangu dade oshakatalabagunda, ni kwa ajili ya wote wenye wako kwenye shimo Baba, tunatangaza watoke, watapikwe, watapikwe, watapikwe. Tutangaze tu wote ambaye mko katika mitandao hii, tuwatangazie wote wenye wako katika mashimo watapikwe, mashimo ya ulevi watapikwe, mashimo ya uzinzi watapikwe, mashimo ya madawa ya kulevya wawachiliwe, shakatabakutayabaganda, mashimo ya magonjwa, magonjwa, magonjwa ya kansaras wawachiliwe wapate kupona. Shakatabakutayabaganda shetetelima makutayagaseketayaba rekutayabagunda reposeketayaba reketeyabogonda reteteribaganda, wote ambayo wamenyanyaswa katika jamii, wamenyanyaswa wajane, ripokota ya baganda, mayatima, usiku wa leo shakataba kutayabaganda repose kutayaba rekutayabaganda, wote ambayo waliinuliwa katika nafasi wakainukiwa, wakaenda wakapatiwa kesi katika nafasi hiyo na mashahidi wote wa uongo, usiku wa leo tunaomba okata ya kuza kuriba. Arise God, arise, arise my Redeemer, arise. Baba ni mtu huyu Baba Mungu wangu, hakuna kwingine atapata haki, ni kwako tu, ni kwako tu, my Father, my God. Angalia Baba watu hawa Mungu wangu jinsi wamezunguka, wameenda Mungu wangu rehabilitation, si mara ya kwanza, si ya pili Baba. Oh my Father, my God, wamefika mwisho, wamefika mwisho. Oh my Father, my God, Baba yangu, si ni wewe ambaye haupendi mtu akakufa katika dhambi. Oh my God, shakatabakutayabaganda reposhakutayabaganda, muokoe Baba, muokoe Baba, muokoe, muokoe Baba. Rikoto ya kazeketeri maganda shekete bagurimoshanda reposeketalaba rekete mogorimashanda reporikata ya baganda, hiyo kitovu yakatie Mungu wangu Baba, yakate, yaondoe Mungu wangu Baba, watenganishe na uzinzi, watenganishe na hizo madhabahu ya Illuminati, wawachiliwe, wawachiliwe that covenant ambayo walikuwa wameweka, hizo maagano yatapike, yawachilie maisha yao. Riposhakata ya baganda reposhekutayaba rikotoko zekete bakuta resheketalaba remosha kutayakazende Poripanda, pray, pray, pray. Ritako magunda, uko na mtu kama huyo, pray, pray, pray. Taja jina hiyo, taja jina hiyo, jina ya mtu ambaye ameshikwa, ambayo amefungwa katika vifungo hiyo usiku wa leo, zitaje hizo majina, inua tu hizo majina, inua jina hiyo, inua hiyo jina, taja hiyo jina ya huyo mtu katika uzinzi, taja hiyo jina ya huyo mtu katika ulevi, taja hiyo jina, taja hiyo jina ya mtu huyo kwa madawa ya kulevya, taja hiyo jina ya huyo mtu ambaye ni mgonjwa usiku wa leo, itaje tu, itaje, itaje kwa hiyo jambo ambaye amejaribu kutoka ndani lakini hajaweza kutoka. Situmuitie Bwana. Riposa kata ya baganda reteterima repokori kata ya bazanda orikata baganda. Arise God, arise God, arise God, arise, arise my Redeemer, oh my Father, my God. Shakataba goribo shatatalabaganda reketeri baganda. Tunatangazia hizo madhabahu yawachilie, yawachilie, yatapike, yatapike. Tunatangazia moto, moto, yachome, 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 moto wa damu ya Yesu Kristo, yachome, yachome, ya aribo, yakatabakuri baganda, yakatanishe yote madhabahu, yakatanishe maagano yote ambayo yaliwekwa na hizo maroho na hizo madhabahu za giza, madhabahu za Illuminati. Tunatangazia moto, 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 fire in the name of Jesus, fire, fire in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Those in bondages be set free now in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Those in bondages, those in bondages, we set free now in the name of Jesus. That yoke be broken now in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh, kataba kuribo shantabagan. Oh Lord, Rapakutaya baganda, Sheteteli baganda, Okatalaba, Sheketeri baganda baganda, Sheteri maganda ba, Rabokoriba satala baganda, Shakataba guribo, Shatala baganda bogoriba shanda, Omakataba, Sheteriba, Ola makuta ya baganda. Yes, Lord. Oh God. Yekete bakuta ya baganda. Ramama kuta ya baho. Shekete bakuta ya baganda. Rimama kuta ya ba. Rabakata ya bo. Sheteleba. Rimakata bakuta ya baganda. Sheteteleba. Homa kuta ya baganda. Oh. Hosanna. Hosanna. Tumwimbie. Hosana. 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 Ametenda. Hosana. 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 Ameponya. Hosana. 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 Amerejesha. Hosana. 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 Tumwinue. Hosana. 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 In Jesus' name we pray. Amen. Amen and amen. Wakati Mungu amekutendea, nenda mtolee ushuhuda. Oh, thank you Father, because you have done it. Thank you Abba Father. Baba, ninainua watu hawa Bwana. Mungu wangu, asante Bwana, ni kwa ajili unawapenda. Hata na maombi yote Bwana, Mungu wangu Baba, ambayo wameileta kwako.
Baba, uwajibie, Baba, uwatendee. Oh my Father, we pray and agree, my Father, my God. Jehovah, the keys that you have given, my Father, to everyone, my Father, my God, the key for the kingdom of God. Oh my Father, whatever, my God, anything that they are going to be losing here in earth, they are going to be loose in the heaven. And any, Jehovah God, that they are going to be closed, you are being closing, Jehovah Father, in heaven. I give you glory, I give you honor. In Jesus' name, amen. Kama hujampokea Yesu, tunapomaliza, si urejee maombi hii tu ili uweze kumpokea Yesu, maana anakupenda na anataka ufanye uhusiano naye. Ndiyo sababu anakupatia usiku wa leo helmet ambaye ndiyo wokovu. Bila hiyo utapigwa mawe, na unapopigwa mawe utaingia katika ubongo wako, itaingia kwenye utosi. Mawe hiyo itaweza kukuangamiza. Pokea wokovu kwa kurudia maombi haya kwa jina la Yesu Kristo, maana wokovu ndiyo tiketi ya kwenda mbinguni. Si upokee kwa jina la Yesu Kristo. Rudia maombi hii tu tunapomaliza. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Yesu, niokoe. Nakiri mbele zako dhambi, makosa, maovu niliyafanya. Nisamehe Yesu. Maagano yote ambaye nilifanya na shetani nayavunja sasa kwa jina la Yesu Kristo. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Sitaki shetani na kazi yake yote. Nishike mkono, usiniwache. Nijaze na Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Amina. Tafuta kanisa inayohubiri ukweli wa Yesu, ukweli wa Biblia, ili uweze kuwa. Shalom, bye. Dumu katika maombi kwa jina la Yesu Kristo. Amina, amina, amina.